Naam, mtazamaji, tumerejea tena kwa mara nyingine. Asante kwa kuendelea kutazama BARAGUMU Live kutoka hapa Channel 10 Kilicho Bora, na karibu katika sehemu ya pili ya mahojiano, na kama ambavyo nilikuahidi hapo awali kwamba tutakuwa na mbunge mstaafu na alikuwa akiwakilisha wananchi wa Moshi Vijijini kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi kipindi hicho.
Ndio.
Najua wana Moshi Vijijini huko hivi sasa wakikutazama wanatambua kipindi kile wakati kama huu ulikuwa ukipita sehemu mbalimbali kuomba kura watu wa Moshi Vijijini, lakini tutafahamu pia kipindi hicho wakati kama huu yeye alikuwa katika hali gani, kwa sababu kuna watu pia ambao hiyo hali wanaikuta hivi sasa katika mchakato wa kuomba kura.
Ndio.
Lakini tutajikita kuzungumzia kuhusiana na umuhimu wa kuchagua viongozi bora, lakini pia tutafahamu kiongozi bora ni yupi. Nitumie nafasi hii kumkaribisha Thomas Ngawaiya. Karibu sana mzee wangu.
Asante sana, asante, asante.
Ndio, nimefurahi sana kukuona mzee wangu.
Ndio.
Mnapokuja wazee kama ninyi, mnafahamu tulipotoka, tulipo, lakini pia wakati mwingine tunafahamu ni wapi tunapoelekea.
Ndio. Ndio.
Ingawa vijana wanasema mawazo ya vijana wa karne ya 20 wataamua nini saa hizi karne hii.
Ndio.
Ni maneno ya vijana tu hayo, wala yasiwatishe wazee wangu.
Hapana, tunachozungumza kwanza kabisa elimu ya mpiga kura.
Ndio.
Ni kwa nini tunachagua?
Naam.
Sasa watu wanatakiwa wajue kwa nini tunachagua.
Ndio.
Tunawaelimisha kwamba kuna serikali ni kitu likubwa sana na ndio inayochukua keki ya taifa. Na maana kwamba tunapolipa kodi na michango mbalimbali zinaingia hela zinaingia serikalini, alafu baadaye zinagawanywa kwa maendeleo. Sasa lazima kuwe na mwakilishi anayekuja kusema, jamani, kule kwangu daraja halipitiki. Sasa hawawezi wakaja kijiji kizima au hawawezi wakaja wilaya nzima katika kile kiasi kuja kule bungeni kusema tuna tatizo la daraja. Lazima mchague mtu. Mchague mtu kwanza anayeelewa, na mchague mtu ambaye ni mwadilifu, na mchague mtu ambaye anaweza kufuatilia mambo, na pia ambaye pia alishawahi kuonesha onesha kwa wananchi kwamba ni mtu anaweza kujitolea na kufanya kazi za wananchi.
Nia.
Sasa ukishafanya namna hiyo, wakati sasa wa kugawana ile keki ya taifa kwamba hizi tupeleke Dar es Salaam kwa ajili ya barabara, hizi tupeleke bandarini, hizi tupeleke Kilimanjaro, hizi tupeleke vijijini.
Ndio.
Sasa lazima mtu atokee pale aseme mimi natoka Moshi vijijini na unawakilisha wale wananchi, na kule kwetu kuna barabara korofi sana, tunaomba katika mgao huu na sisi mtugaie hela za kwenda kutengeneza hiyo barabara. Sasa watu wanafanya kama ni mchezo wa kuigiza. Kwa sasa hivi naona kama wengi sana hawaelewi umuhimu. Kama utachagua kiongozi ambaye hana uwezo huo, atakwenda tu atalala bungeni, atafanya mchezo mingine. Lile jambo ambalo unataka wewe akuwakilishe
Ndio.
linakuwa halikufika. Kwa hiyo hilo kwanza watu wajue kwamba tunayemchagua ni mwakilishi wa mambo yetu, wa matatizo yetu, wa maendeleo yetu kwa eneo ulioko wewe. Kama ni vijana, kama ni wazee, kama ni wamama, wanakwenda kusemea pale National Assembly, pale bungeni pale.
Ndio.
Nimesema nianze na hilo kwa sababu naona sasa hivi vingi vinafanyika kama mchezo wa kuigiza, mara vingine mtandao unasema mambo ya ajabu ajabu kabisa ambayo watu wanafikiri kwamba labda wafuate mtandao umesema nini, kumbe ni watu tu katika maendeleo ya sasa wanaigiza vitu alafu vinavuruga watu. Hey,
Ndio.
Sawa sawa.
Mimi jana nilikuwa naangalia mahali nikasikia kuna taarifa ya habari, Kikwete amefariki
Eh. Ehe.
hospitali ya Zena. Sasa jamaa kaniita, Ngawaiya, Ngawaiya, hebu njoo, hebu angalia hapa taarifa hii. Nikamwambia wewe unaona picha hapo?
Ehe.
Nikamwambia umesikia kwenye taarifa zetu za habari?
Ehe.
Nikamwambia hamna hiyo kitu.
Mm.
Sasa sisi pia tunatakiwa tuendelee kuelimisha watu
Ndio.
kwa haraka, wajue kabisa kumbe kuna michezo ya kuigiza ambayo watu wanataka kuingiza katika taarifa za habari, halafu zinaleta taharuki kwa wananchi.
Eh. Ni kweli.
Ehe. Kwa hiyo nataka wananchi wajue hilo kwanza, kwamba tunachagua ili huyu mtu awakilishe sisi wote yale tungetaka kusema pale Dodoma, basi huyu Ngawaiya aende akatusemee.
Ndio. Mhm. Akatuwakilishe pale.
Ehe. Na tunaona anafaa, ana uwezo, ndio wanamchagua.
Ndio. Sawa sawa.
Ndio
Hivi mimi nataka nifahamu. Kuna ripoti ilitoka hapa, tulisoma nadhani kwenye gazeti, ikaeleza wabunge ambao wamezungumza mara chache sana kuliko wabunge wengine. Hivi kuna uwezekano kama bunge ukaingia bungeni ukakaa bubu, mambo yako yasiende huko, serikali ika nani tu, au kwa sababu serikali inaona wananchi wetu hapo namna gani?
inawezekana kabisa, inawezekana wabunge ambao hata kwa majina nafahamu waliokwenda bungeni, na saa ingine alizungumza mara moja tu siku ya kwanza, labda akazomewa, hakusema tena mpaka bunge limeisha.
Eh. Tena. Eh.
Wapo nawafahamu.
Ndio.
Kule bungeni mimi nilivyochaguliwa kuwa mbunge, pia kule bungeni kuna uchaguzi
Eh. Eh. Ah.
wa uongozi ndani ya bunge.
Eh.
Mimi nilipata kuchaguliwa kuwa kiranja kwa
Wabunge wote.
jina la bunge linaitwa chief whip.
Ndio.
Jina la chief mnadhimu, kwa lugha nyingine mnadhimu.
Ndio.
Mimi niliwahi kuchaguliwa kwa mnadhimu.
Ndio.
Kwa hiyo nawafahamu hao, huyu hapa asemi, huyu anasema, na kwa sababu hakuna sheria inayombana, ila anabanwa na nini?
Eh.
Wale ambao wanawakilisha hawatamchagua tena.
Wamemchagua.
Mm.
Hawatamchagua tena. Katika watu 10 waliokuwa wametoa hoja bungeni,
Ndio.
katika bunge la watu zaidi ya 300, mimi nilikuwa mmojawapo. Na watu wananchi wanaelewa niliokuwa nawakilisha kwamba huyu anatoa hiki, anatoa hiki, anatoa hiki.
Ndio. Eh. Ndio.
Unataka kujua mahali pa kutaka kujua ni pale bungeni ambako sasa mnakusanyika mawazo ya watu mbalimbali. Na bunge kama bunge linasimama katika mstari wake kama
Ndio.
muhimili mahakama, serikali kuu na bunge. Ni mihimili inayojitegemea.
Ndio.
Kwa hiyo maamuzi ya bunge ni maamuzi ya kisheria kama inavyofanya maamuzi serikali kuu au inavyofanya maamuzi mahakama.
Ndio.
Kwa hiyo ukipeleka mtu ambaye hajui anaenda kufanya nini, basi hata kupeleka mawazo yako utakuwa umepoteza.
Mm.
Na mimi nasema katika hili, wananchi wasizembee kwenye kupiga kura. Kwenda kupiga kura, unataka yule mtu unayemfahamu ambaye atakwenda kukuwakilisha, sio zawadi,
Ndio.
ambaye ataenda kukuwakilisha kwamba kweli atakwenda na atafanya kile ambacho umetaraji.
Umetarajia.
Wengi wanafanya, wengi wanafanya, wengi wanaleta maendeleo.
Sawa sawa.
Unapata maendeleo kwa sababu sasa kama ukienda pale ukinyamaza kimya, bunge litajuaje kwamba kule Maswa au wapi kuna changamoto fulani?
Kuna changamoto fulani.
Na wewe unatoa hoja, unaielezea kwa undani na faida zake, wanaelewa, wanasema jamani. Saa ingine walikuwa wanasema hebu twende tukatembelee huko. Kwa hiyo serikali inatoa uongozi, wanaenda kutembelea hicho ulichokisema pale.
Mm.
Lakini wakishafika wanakuta ni sahihi, wanapeleka pesa. Kwa hiyo zinapatikana pesa. Kwa hiyo wananchi ambao wanaonisikiliza, na waomba sana wasiache kwenda kupiga kura.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Wapige kura kwa wingi na wamchague kiongozi anayefaa, Ambaye pia viongozi wengine wameshaonesha kwa mfano, mifano. Unamwona mtu kabisa amefanya tendo fulani. Kuna wakati marehemu Kenja alibadilisha mambo katika bandari, wananchi wakasikia, wakaona. Alipoenda kuomba kura alipata kura zote, kwa sababu alishaonesha kwamba kuna kitu amefanya. Kuna kitu amefanya kabla hata hajachaguliwa.
Waliona uwezo wake.
Waliona uwezo wake. Kwa hiyo wawe makini kwenye kuchagua, wasisikilize porojo.
Ndio. Ndio.
Rais wetu mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete alisema la kuambiwa wausikie, lakini changanya na akili zako.
Kuko mambo yuai.
Usisiambiwe tu alafu ukakubali.
Mm.
Changanya na akili zako upate jawabu sahihi ambalo la kutekeleza hicho utakachotekeleza.
Na ndio kipindi hiki wapiga kura inabidi la kuambiwa chukua kuchanganya na za kwako.
Lakini
Hii inatakiwa sana sasa hivi kwamba la kuambiwa pokea, changanya na za kwako.
ndio nilikuwa nawaza Lakini pia wanaweza wakatumia kama hii mikutano ya kampeni kwenda kwa mfano kama ni wabunge hata wagombea urais kwenda kuwasikiliza na uweze kuona kwamba labda huyu kuna namna ambavyo unaona anaweza kwenda kusimamia yale ambayo tunayaamini.
Nimekuelewa vizuri. Ndio.
Yaani wakachukua mambo ambayo sio sahihi au vipi?
Yani kwenda kuwasikiliza kwa sababu tunaona pia kama kuna Watanzania wengi hawajitokezi kwenye kuwasikiliza wanaogombea wakiwemo kuanzia ngazi za urais na ubunge na udiwani. Sasa nasema kwa kwenda kusikiliza pia kunaweza kuwasaidia kutambua kwamba nani ambaye anaweza kuwafaa kwenda kuwawakilisha.
Ya, ni vizuri wakasikiliza.
Mm.
Ni vizuri wakasikiliza. Sasa hivi kila mgombea anasema maneno yake.
Mm.
Sijui nitoe mfano gani, lakini labda hautafaa.
Mazuri.
Unapotafuta msichana
Ndio.
unamwambia mimi nakupenda sana, nitakununulia gari,
Ni kweli. Nitakujengea nyumba.
nitakujengea nyumba. Wengine wanasema ule mlima Kilimanjaro, ule mlima Kilimanjaro nitajitahidi uwe wa kwako. Sasa wewe unasikia mlima utakuwaje wa kwangu, lakini kasema
Ahadi zisizotekelezeka.
sasa hapo ndo na mtoto wa kike anatakiwa achanganye nini na za kwake.
Na za kwake.
Huyu anachosema hizi ahadi hizi, mbona yeye mwenyewe gari hana, sasa ananinunulia mimi gari vipi?
Ni kweli. Bwana.
Mm.
Sasa kwa mfano huo, au mimi nitakuwa na utafsiri vibaya Thomas Ngalala.
Kama hiyo ya Mlima Kilimanjaro, sio unaambiwa nitaufanya wewe kwako, au mabomba yote yatatoa maziwa badala ya maji.
Naomba tuendelee.
Wanasema. Mimi nimeingia kwenye mikutano mingi.
Eh,
Au baharini nitaihamishia itakuwa Dodoma au Mara.
Mimi nimeingia kwenye mikutano mingi.
eh.
Maneno mengine ni vichekesho.
Ndio.
Mm.
Wako wanaosema hatua ambazo labda na wewe utatafakari sasa, lakini unakuta kabisa kwamba hapa nimedanganywa hapa.
Ndio.
Hapa nimedanganywa hapa.
Ndio.
Sasa ukikubali kudanganyika, then utaweza kujikuta kwamba unachagua. Wanasema kuna mchele
Chuya.
na chuya. Sasa unaweza kukuta umechagua chuya badala ya mchele, alafu kaja kujuta baadaye.
Umedumbukia kwenye chuo. Sawa. Sasa saizi kuna kipindi ambacho kuna vijana ambao wametimiza miaka 18 na wana sifa za kupiga kura, kumchagua kiongozi wanamtaka. Huenda hawajashiriki kwenye baadhi ya kampeni kwa kipindi hicho kwa sababu ya udogo wao. Sasa na wanasikia kiongozi bora, kiongozi bora. Na hapo umezungumza vizuri sana kwamba kuna watu watakuja watazungumza maneno haya na haya na haya. Unaweza kusema mchele kumbe chuya, ukadondokia kwenye chuya. Na kipindi ukishadondokia kwenye chuya ni kipindi cha miaka 5, utakuwa chuya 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 mpaka miaka 5, ni mingi sana. Tutamtambuaje kwamba huyu ni kiongozi bora? Anayezungumza huyu ni kiongozi. Tutamtambuaje?
Kiongozi bora atatambulika tu. Kwanza atatambulika kwa sifa yake ambayo tayari ataisema yeye kama binafsi.
Ndio.
Atataja elimu yake, atataja kazi alizofanya na Atataja kwamba hiki ambacho ninachokitetea kinaweza kikafanyika kwa njia moja, mbili, tatu. Hii bahari ninayotaka ihamie Kigoma nitaifanya hivi na hivi, itakuwa imehama, aidha kwenye ndoto au namna gani. Atatoa tafsiri yake ya hilo analolisema, sio aseme tu alafu ukubali. Hapana, ndio unachanganya na za kwako.
Ah. Sawa sawa.
Vijana wenye umri wa miaka 18 tunaamini kwamba wameshapevuka,
Ndio.
ndio tunaamini wana uwezo wa kujitegemea.
Ndio.
Kwa hiyo wana uwezo pia wa kutafakari hicho wanachoambiwa. Sidhani kama wataenda kwa mkumbo, kwa mkumbo, kwa mkumbo. Hapana. Mimi naweza kusema kwa mfano kampeni zinazoendelea sasa hivi. Ukiangalia kampeni nyingi za CCM wanataja vitu, wanataja vitu, wanataja vitu. Lakini nyingi za wapinzani wanasema nitafanya. Sasa hapo utachagua. Huyo anayefanya anakuambia nitaongeza kufanya, au huyo anasema nitafanya ambaye hajafanya. Hayo sidhani kama kwa kuwa ni kijana mdogo wa miaka 18 niseme kwamba hawezi kutafakari hilo jambo. Anaweza kutafakari, na kwa kweli kijana wa miaka 18 hawezi kuwa mjinga kiasi hivi alafu ashindwe kutafakari. Hapana, anaweza kutafakari na naamini atapiga kura mahali panapofaa na hawezi kukubali kura yake ipotee.
Ndio.
Maana ukipiga sehemu ambayo sio maanake unapoteza.
Sawa sawa. Ndio.
Na unapoteza alafu unaharibu. Baadaye unakwenda kujuta. Wanasema majuto mjukuu.
Tena kwa miaka 5. Kwa miaka 5 mfululizo.
Kwa miaka 5 utachoka. Kwa hiyo watu wawe makini.
Ndio.
Watu wawe makini hasa kwa wakati wa sasa. Na kwamba tunajua tarehe 29 ndio uchaguzi.
Ndio.
Kuna vyama zaidi ya 15, 16, sijui 17 vinagombania. Hatuwezi kusema kwamba vile vyama vyote ni vyama ovyo. Ingekuwa ovyo visingeandikishwa, vimeandikishwa. Lakini ndio tunachosema tuangalie. Saa nyingine hata huko upinzani unaweza kumpata mtu, huyu bwana huyu yuko huku lakini alishafanya hiki, alishafanya hiki, alishafanya hiki, basi anapewa kura kama yupo.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Tunachosema ni kwamba kiongozi bora ninavyojua mimi ni wale waliokushaonesha vitu kwa mifano. Mimi nataka niseme nilipokuwa nagombea mimi,
Ndio.
kuna shule moja ilikuwa inataka kuporwa huko Kibosho huko. Sister alifukuzwa usista, alafu akataka kupora ile shule, lakini akawa amevaa magwanda ya usista. Kwa hiyo watu wakaamini kwamba ni halali. Sasa mimi nilijitoa nikaenda mahakamani nikapata ile shule kwa niaba ya wananchi. Nilikuwa kwenye kamati za maendeleo wakati huo.
Ndio. Ndio.
Sasa nilipokuja kuomba kura, wananchi wakasema huyu si ndio yule alitupatia ile shule? Mimi nilipata kura zote bwana.
Ukasomba zote.
Wala sio kama nibahatisha. Kura zote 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 zote.
Ah. Okay.
Hey.
Sawa sawa. Kwa sababu uliona kuna namna ulianza.
Ni mshinda mpinzani wangu kwa kura 11,200. Lakini kubwa ninachosema, umefanya nini? Wewe unataka tukuchague. Uliwahi kufanya nini? Kwa nini unaona kwamba ni sahihi tukuchague? Kwanza wewe mwenyewe ujitosheleze na taarifa zako.
Kwa hiyo mzee Ngawaiya, kuna umuhimu wa kuchagua kiongozi pia ambaye mnamfahamu. Sio ametoka ukaja tu anapiga piga.
Lazima umfahamu, lazima umfahamu. Kama umfahamu alafu nachagua tu, basi na wewe utakuwa zezeta.
Yaani ujue hata historia yake, ujue hata wapi.
Hapana, lazima upate story yake.
Ndio.
Huyu nafahamu, huyu anafanya hivi, alipokuwa shuleni alikuwa hivi, alikuwa hivi, au anafanyaga hivi, au watu fulani wamewahi kunufaika, watu fulani waliwahi kunufaika kwa ajili yake.
Au anajishughulisha na nini?
Unajitosheleza, unaenda unapiga kura yako. Lakini not from nowhere. Hapana, haiwezekani.
Sawa.
Mzee Ngawia, twende katika hili pia. Tunapo kwenye uchaguzi, kwa sababu tumeona kuna watu wanauelewa tofauti tofauti na kila mtu ana maamuzi tofauti tofauti kunapo kwenye uchaguzi. Tunapaswa kukichagua chama au kwa sababu huyu ni mwakilishi wa chama fulani na mimi chama hiki nakipenda, au tunapaswa kumchagua mtu ambaye ametoka kwenye chama fulani?
Hiyo swali nzuri, ni sio gumu, lakini ujue chama kina ilani, ilani ambayo ndio unaenda kuitangaza wewe mgombea, unaenda kutangaza ilani ya chama chako kwamba chama changu kimetengeneza ilani namna kuleta maendeleo kwa haraka. Maendeleo kwa haraka. Wote wanatafuta maendeleo, lakini kunatafuta maendeleo kwa haraka. Ilani hii inasema hapa tukifanya hivi bandari zetu zitakuwa hivi, hivi itakuwa hivi, kahawa itakuwa hivi, biashara, wananchi wetu watapaa, tutatembea na treni za moto. Sasa ilani inasema, ilani ya chama chako inasema, wewe unaenda kutangaza ile ilani ya chama pamoja na wewe. Sasa vyote viwili vinashabiana. Huwezi ukakiacha chama ambacho ndio unaenda kutekeleza ilani yake. Ukifaulu,
Sasa hata kama nikiona mgombea namna gani, yani ila ilani yao ni nzuri, lakini mgombea naona hapa chuya.
kama ilani nzuri mgombea hafai, unaachana na huyo mgombea pia. Yaani nasema wote wawili waingize kichwani, wote wawili.
Okay. Sawa sawa.
Kwa sababu ile ilani ya chama ndio wewe unaenda kuitekeleza. Lakini je, wewe unaenda kutekeleza, unayetaka nikuchague, unao uwezo? Haya, lazima ujue kweli ilani nzuri, lakini wewe unao uwezo?
Huna uwezo.
Una uwezo. Wewe unataka leo hii tukuchague, labda tuko kijiji fulani, hatujawahi kuona hata sura yako, hatujawahi kusikia jambo lolote la kwako. Ah, bwana wewe, hapo utatusamehe. Japokuwa ilani itakuwa ni nzuri. Watu unatakiwa angalau uwe umejipitisha pitisha bwana. Hata wape jamani, mimi nikija msishangae, mimi nitakapokuja mimi nitakuja.
Sasa, lakini sasa ukijipitia pitisha pitisha mapema, unasema unafanya kampeni za mapema. Naonaga tunasikia sikia kwenye siasa hizo kwamba unaona unajipitisha pitisha vipi bana, mbona unafanya kampeni za mapema wewe?
Hapana. Hapana, mambo ya kujitolea sio kujipitisha, kwa sababu kwanza unakuwa hujachaguliwa, hujateuliwa, ni mtu wa kawaida.
Ndio.
Sio fanye hiyo wakati wa kampeni. Yaani kampeni imekaribia ndio unaenda kufanya kutengeneza barabara? Hapana, hapo ni kosa.
Nagawa pikipiki kwa vijana.
Hapana, hapo ni kosa. Kabla kabisa tuseme uchaguzi sasa hivi umeisha.
Ndio.
Tuseme umekwisha, tumeshachagua tayari. Sasa wewe mwaka wa kwanza mpaka miaka 5 unakuwa una jambo unafanya bila kusema ni kwa sababu ya kuchaguliwa.
Lucas, unasikia mipango yako hiyo?
Nimesikia.
Pokea madini haya. Hizi nafasi za wanawake zile.
Siku ikifika, huyu tuliwahi kumwona mwaka fulani. Huyu bwana tunamjua aliwahi kufanya kitu fulani. Huyu tunamjua, huyu mtangazaji mzuri sana huyu.
Ndio. Ndio.
Hata watangazaji walikuwa wanagombea sana vyeo zamani, sijui siku hizi. Lakini
Hata sasa umeendaenda kidogo ndio hivyo. Hali ya uchaguzi ndio jinsi ilivyo na wajumbe wako walikuwa kwa imara kweli kweli.
anaangalia wewe ni mtangazaji kweli hujafika kwetu, lakini huyu anatangaza vizuri, alafu anatoa maoni vizuri, anatoa mawaidha vizuri. Tumchague, japokuwa hajafika hapa kwetu, lakini tulimuona katika kitendo fulani. Kwa hiyo kwa kweli hayo ni mambo muhimu kabisa ya kufuatilia, mambo muhimu ya kuangalia, na wapiga kura nataka watusikilize vizuri sana.
Ndio.
Naomba wasipoteze kura yao, naomba wasiache kwenda kupiga kura, lazima wakapige kura, na lazima waone kwamba huyu diwani ndiye, huyu mbunge ndiye, huyu rais ndiye. Wasiende kwa ushabiki, awe na uhakika kitu anachoenda kufanya.
Sawa sawa.
Nilikuwa nafikiria kwa namna ulivyokuwa unamuongelea kiongozi bora, nikawa nasema sio tu kwa wananchi kumtambua kiongozi bora, lakini hata kwa huyu mtu ambaye anawaza siku moja anapenda aje kuwa kiongozi, anatakiwa ajijenge kufikia hatua ambayo sasa kama unavyosema watu wanajua kusema Huyu Mwakabutela anakuja ni nani huyu? Waone vitu ambavyo alishafanya katika umri fulani.
Ndio.
Tunafanya yani hivyo hivyo ndio vinavyokujenga sana, na wananchi sio wajinga. Wananchi wanaona unafanya unaenda, lakini wanaona
Kweli wanaelewa. Wanaona kabisa wananchi, wanaona kweli.
kweli kweli, wanaona kweli kweli.
Wanataka kukurupuka nini?
Sio wanachoza huyu tajiri huyu.
Hapana, hapana. Kwanza matajiri ndo kabisa. Mimi ndugu yangu nikueleze, mimi nilimshinda tajiri mmoja mkubwa sana pale.
Kweli?
Yani hata nilipogombea wenyekiti mkoa, niwahi kuwa mwenyekiti mkoa wa Kilimanjaro, jumuiya ya wazazi ambayo ina sekondari 11. Kuwa mwenyekiti wa, una maana unakuwa mwenyekiti wa sekondari zote zile 11 za mkoa. Niwahi kufanya ile kazi kwa miaka 5. Katika kuchaguliwa nilimshinda mtu mmoja mzito sana kifedha, lakini walichukulia kwamba huyu Bwana Ngawia na tunamfahamu, mimi huyu Bwana Ngawia tunamfahamu, na sikuwahi kushindwa shindwa, sikuwahi kushindwa shindwa, lakini ni kutokana na kufahamika katika utendaji wako wa kazi za siku hadi siku,
Ndio. Sawa sawa.
Yeah.
mawazo yako, maeneo yako, unafanya nini, unafanya nini, basi unafanikiwa.
Sasa saizi kuna mambo mengi ambayo yanaendelea. Mwananchi akiona mgombea anamwambia bana, ukinichagua mimi nitakupa hiki au chukua hiki halafu nichague, wanapaswa kumtazama vipi huyu mgombea? Yaani kwamba bana, chukua hiki kitu chochote chenye thamani, lakini nichague. Wanapaswa kumtazama vipi huyu mgombea anayefanya vitendo hivi?
Mi niseme tu hivyo vitu vinafanyika. Mwanzo walikuwa wanavifuatilia kwamba labda ndio vinasaidia kuleta kura, lakini sio nataka, sio nawasemea, lakini sasa hivi wananchi wamejanjaruka. Utampa kanga, lakini ataenda kuchagua anayemtaka. Atapokea kanga, lakini ataenda kumchagua anayemtaka.
Anayemtaka.
Kwa hiyo si kweli kwamba hiyo kanga uliotoa inaweza ikamshawishi aache kumpigia kura mtu anayemtaka. Hapana, hapana. Na mtu wa namna hiyo nadhani watu wanaanza kumfikiria tofauti. Kwa nini anatoa hiki? Kwa nini anatoa hiki?
Ndio.
Wanajua kabisa kwamba mimi ninazo kanga zingine ndani, yeye kanipa kanga moja. Sasa ndio mimi nimchague kwa sababu ya kanga, wakati tuna shida kibao, shida za maendeleo, shida za barabara, shida za madaraja, shida za watu wenye hospitali zetu. Tunataka mtu anaweza kwenda kututetea hicho.
Sawa sawa.
Itakuwa ni kipato mara 10 kuliko ile kanga unayopewa alafu unaisahau. Na kwanza huwezi kuivaa baada ya uchaguzi. Sasa mi nadhani sasa hivi Watanzania wameamka sana.
Ndio.
Mimi nimekuwa na watu muda mrefu. Watanzania wameamka sana.
Ndio.
Wewe toa kanga zako na saa ingine toa hata pesa zako, bado hutachaguliwa.
Wanamchagua wanayemtaka wao.
Kwa sababu kwenye kuchagua unaenda wewe mwenyewe na kura yako kwenye sanduku la kura na ni siri yako.
Na ni siri yako.
Sawa sawa.
Sasa ile kanga haijaandikwa pale au nini haijaandikwa pale, wewe unaenda pale namtaka fulani, unampa kura yako, inaisha.
Sawa sawa.
Tarehe ikifika watu wanashangilia.
Tuna dakika moja. Mwenendo wa kampeni, mzoefu kwenye siasa huko, Unaonaje kampeni za mwaka huu zinaendaje?
Kampeni za mwaka huu mimi kwa mimi, tukiacha hii mitandao inayotusukuma sukuma, inayotusumbua, hii mitandao lazima tuangalie sana hiyo, inatuharibu.
Ndio. Ndio.
Ni kampeni za safari hii ni za amani, nzuri na hazina matusi.
Ndio.
Ndivyo nilivyoona nyingi sana, nimehudhuria vikao vingi, hakuna matusi, ni za kistaarabu mpaka sasa zinaenda vizuri, zinaenda kistaarabu na watu wanasikiliza.
Ndio. Sawa sawa, sawa sawa. Ndio.
Wanachoombwa tu waangalie mchele na chuya.
Sure.
Hiyo ndio la msingi.
Wafanye maamuzi sahihi.
Nikushukuru sana. Asante sana Thomas Ngawaiya, asante sana kwa kuja. Huyu ni mbunge mstaafu wa Moshi Vijijini. Ilikuwa ni mwaka gani, mwaka gani? Naomba nikumbushe kidogo.
Mwaka 2005, 2000 mpaka 2005.
2000 mpaka 2005. Asante sana kwa kuja, lakini pia na taasisi ile ya utawala bora, nadhani hiyo inaendelea kutoa elimu bado.
Yeah, mimi sasa hivi nasimamia asasi ya utawala bora na maendeleo, Center for Good Governance, inaitwa CEGODETA kwa kifupi.
Ndio. Sawa sawa.
Hiyo ndio ninayoshughulika nayo sasa hivi kwa ajili ya kupeleka elimu kwa wananchi, na hata hizi za upiga kura napeleka kwa wananchi mbalimbali katika maeneo tofauti.
Ndio. Sawa sawa. Ya, shukrani sana.
Na sasa hivi nashughulika sana na mambo ya kilimo. Ninalima na shamba eka 400 hapo Mkata.
Hongera sana bana.
Nalima korosho pale. Karibuni kwa korosho.
Mkate korosho zina nini ziko nzuri.
Yeah, nimelima eka 400 pale Mkata.
Sawa, tutakutembelea siku.
Na sasa hivi zinazaa.
Tutakutembelea.
Zimeanza kuzaa mwaka jana.
Safi sana.
Kumbe kusini huko hata huku tumeanza bana. Bana nilishashuhudia mpaka Katavi.
Sasa hivi.
Nadhani tayari walifanya tafiti hizo. Tukaona mpaka Katavi pia korosho zinastawi.
Mi hizi za kwangu zimeanza kuzaa.
Asante. Asante sana.
Karibuni sana.
Mimi ni Emmanuel Mwakapotela, mwenzangu ni Dr.
Asante sana.
Salam Simtenga. Tunapata marudio ya asubuhi njema, tutarejea baadaye. Asante kwa kutazama BARAGUMU Live.